Yesu e, papa, batela bomoto na ngai Nzambe, ngai nabunga te. Batela kondima na ngai Yesu e, ngai napengwa te. Sunga ngai Yesu e.
Kimia ya Nkolo Yesu ezala moko na moko.
Amani ya Bwana Yesu ikuwe na kila mmoja wetu.
Tozali na zèle ya koservir Nzambe
Tuko kabisa na ushuhuda ya kumtumikia Mungu
liboso na motu moko mpe liboso na 1000 personnes.
mbele ya mtu mmoja na mbele ya watu 1000.
Moteyi eza te ntango amoni bato baza moke nde akoki koservir Nzambe te.
Mtumishi hawezi fanya kama anaona watu iko kidogo anaacha kumtumikia Mungu. Hapana.
Likambo na monene ezali racheter le temps car les jours sont mauvais.
Kitu ya faida ni kufukuzia wakati juu masiku inakuwa mbaya.
Lolenge ya kohonorer 1000 personnes
Jinsi ya kuheshimu watu 1000
eza lolenge mpe ya kohonorer une seule personne oyo aza mwana Abraham.
inabidi aheshimu pia mtu mmoja yule ambaye mtoto wa Ibrahimu.
Voilà pourquoi toza na esengo makasi mpona bokutani.
Ona tuko na furaha kubwa juu ya mkutano.
Ye nde Nzambe asepeli solo tomonana lisusu mokolo na lelo.
Ni yeye Mungu ambaye anafurahi tena tukutane siku ya leo.
Nazosenga ke Nzambe asunga yo ozala na bolingo vraiment ya parole.
Na kuomba ukwe kama Mungu akusaidie ukuwe na upendo ya kupenda neno.
Makambo tozosala eza masano te.
Maneno ambayo tunafanya sio ziaka.
Nazolinga comprendre ke vie na yo ezodépendre nde na enseignement.
Napenda ujue maisha yako inafatana na fundisho.
Nazozongela yango ntango nyonso ke mwana Nzambe asakanaka na enseignement te.
Na irudilia saa yote, mtoto wa Mungu achezake na mafundisho.
Vie na yo c'est l'enseignement.
Maisha yako ni fundisho.
Il faut yeba ke eza na moto oyo babengaka moto ya kati.
Inabidi ujue kuna mtu anaita mtu wa ndani.
Moto oyo oza na yo ya libanda oyo po ezwa makasi, eliaka biloko ya libanda,
Huyu mtu wa nje unapatikana naye juu ipate nguvu. Inakulaka chakula ya nje.
eliaka madesu, ezolia fufu, ezolia loso, nde ezoaider nzoto oyo ozomona ekola.
Inakula maharagi, inakula ugali, inakula wali. Ndio inasaidia hiyo mwili juu ikue.
Mais eza na nzoto eza ya solosolo oyo eza yo, parce que oyo jour okokufa oyo ekozala.
Kuna mwili ya kweli kweli ni wewe. Hiyo siku takufa, hiyo takuwa.
Mais tokobanda koloba Joséphine akei.
Tutaanza sema Josephine anaenda.
Donc Joséphine en réalité ezalaki nzoto oyo te,
Josephine ukweli sio hiyo mwili.
eza nde oyo ezalaki na kati nde ezalaki ye.
Iko njo mtu wa ndani njo yeye.
Awa tokotala bo tolobi Jean kei,
Tutaangalia tunasema Yohana ameenda.
mais tokobanda kosimba nzoto yango boye, tosimbi nzoto, mais akati motema, tosimbi nzoto, tozoloba a Jean kei.
Tutaanza gusa hiyo mwili. Anakufa lakini tunagusa mwili. Tunasema Yohana ameenda.
Cela veut dire nzoto en réalité ce n'est pas Jean.
Njo kusema hiyo mwili sio Yohana.
Jean azalaki nde na kati ya nzoto.
Yohana alikuwa njo ndani ya hiyo mwili.
Mais est-ce que Jean wana aza kolia ndenge nini?
Ule Yohana alikuwa anakula kitu gani?
Bilei mene ya Jean oyo ya kati wana eza nde enseignement.
Chakula ya Yohana ya ndani ni fundisho.
Parce que bato mosusu bazwaka enseignement neti baje moko boye te.
Watu wengine wanachukua fundisho sawa ziaka.
La parole de Dieu, c'est une nourriture spirituelle.
Neno la Mungu ni chakula ya kiroho.
Ezoleisa yo, donc oyo eza yo nde yango nde ezoleisa.
Inakulisha wewe. Yao ndio inakulisha.
Soki mena na nzoto ndenge oza nango boye,
Kama hiyo mwili ambayo uko nayo,
balambi madesu ya bien na loso, bazwi de matanga ya acide sulfurique ya poison, donc batangisi kaka na nzungu mobima madesu, batangisi,
wanapika maharagi. Wanapika maharagi na wali. Wanachukua sumu. Wanavuiza ndani ya chungu ya maharagi.
mais supu eza kitoko, nyonso ekomi poison.
Supu ni utamu kabisa. Yote inakuwa sumu.
Tembe te, olei okokufa.
Sitie ubishi. Ukala utakufa.
Donc omoni madesu supu kitoko, très bien, loso mpe bien, na solo kaka bien, mais batangisi
Unaona maharagi supu nzuri, ni mzuri kabisa. Wali wanapika mzuri, wanakuwa mzuri. Wanavuiza tu.
spirituellement aussi ezalaka mêmement.
Kukiroho ni vile pia.
Oyo bawajoutaka vient du diable.
Ile wanaiongeza natoka kishetani.
Spirituel ezalaka
Donc ntango moto oza na liteya, ozwi obakisi oyo eza yango te, nyonso ekomi faux.
Wakati mtu uko na mahubiri, unachukua unachanga yote na kwa vibaya.
C'est comme ça nde faut batela âme na yo.
Ndio inabidi uchunge nafsi yako.
Nde natalisaka yo ntango nyonso ke kosakanaka na âme na yo te.
Ndio nakwambia saa yote usicheze na nafsi yako.
Âme na yo eza très cher,
Nafsi yako ni ya muhimu kabisa.
parce que Nzambe mobimba atikaki nkembo, alati nzoto mpo na âme wana.
Mungu mzima aliacha utukufu yake na vaa mwili juu tu ya ile nafsi.
Andimi azwa condition humble ya humiliation.
Anaitika kujishusha.
Mokeli asepeli babota ye na ekelamu, eza jete,
Muumbaji anaitika kiumbe mzazi.
mais ezalaki mpo aya kopardonner yo le péché.
Ilikuwa tu juu yake kusamea dhambi yako.
Mais Nzambe apesi yo valeur wana, yo mena na ngambo na yo okoki komépriser yango te.
Lakini Mungu ambaye anakupatia ile faida, sasa wewe ndani yako hauwezi kuyaona bure.
Yebake ntango ozali kolia la pure parole,
Unajua wakati unakula chakula safi,
nzoto na yo ya kati nde ezokola,
mwili yako ya ndani ndio itakuwa unagua.
ezokola. Soki mena ozolia eloko ya mabe, nzoto ya kati mpe ezokufa.
Ukakula chakula mbaya, mtu wa ndani pia atakufa.
Lolenge ezalaka, oza na madesu, otie mai litanga ata mibale acide sulfurique, nyonso ekomi poison.
Sawa vile ukapatikana maharagi, unatia sumu ndani, yote nakuwa sumu.
Lolenge moko mpe spirituel.
Vile vile pia kiroho.
Est-ce oyebi ke est-ce que sango ateyaka kende osala masumu?
Ushakaona siku moja mupe anasema wewe tenda dhambi.
Jamais. En tout cas ngai nazalaka na catholique ntango nabotamaki.
Mimi nilikuwa Mkatoliki wakati nilizaliwa.
En tout cas nayoka nano sango tatelemi kende osala masumu, nayoka yango te.
Siasikiaka mupe anasimama anasema wewe ndio tende dhambi.
Alobaka vraiment kosala masumu te,
Anasemaka kweli usitende dhambi.
mibatelaka vraiment na mopeto.
Ujilinde kabisa utakase.
Mais na mateya nyonso wana eza mabe.
Lakini ndani ya fundisho yote na ubiri ni vibaya.
Mpona nini? Atie parole oyo eza ya temps te na temps yango,
Juu akutia neno sio kwa wakati.
parce que le diable autilisaka eloko oyo eza na temps nango te, atia yango na temps wana.
Juu shetani
C'est comme ça le diable asala.
anatumikiaka neno ambaye haiko ya ile wakati na itia kwa wakati.
Ozwi neti kosangisa nzoto ya mwasi na mobali na kati ya libala,
Unachukua sawa bibi na bwana kukutana.
eza mabe te, Nzambe apesi mitindo.
Sio mbaya, Mungu analeta ruhusa.
Mais diable azwaka yango, abimisi yango libanda libala.
Mungu, shetani anaichukua anatosa nje ya nyumba.
Eloko moko, mais abimisi yango na temps nango te,
Kitu kimoja tu, lakini anaitosha bila wakati.
ekomi péché. Soki okangami nango, se repentir te, oke lifelo.
Inakuwa dhambi, ukambatana nayo unakufa, unaenda gehena.
Il n'a fait que déplacer le temps nango.
Anapishanisha tu wakati.
Na temps ya loi, bazalaki kozwa pardon ya péché na banyama.
Wakati ya sheria walikuwa wanasamea dhambi, wanachukua nyama.
Lelo soki oke pa banganga misusu, bazalaka na babible bango babengaka Gédéon Nouveau Testament na babible banganga bana.
Iko na mfumo, kaenda kwa mfumo, atatosa Biblia kidogo, Agano Jipya.
Soki atindi osala sacrifice, akopesa écriture, mais il travaille avec le diable.
Akakutuma ufanye sadaka, atakupatia maandiko. Lakini natumika na shetani.
Apesi écriture ke Aaron mpo azalaki koboma banyama,
Anakuambia Aroni alikuwa anaua wanyama.
apesi yo verset.
Anakupatia maandiko.
Soki na baeglise mosusu omoni bango batiki mapapa libanda,
Kaenda kwa kanisa lingine wanaacha mapapa nje.
akopesa écriture ke Moïse, Nzambe alobaki tika mapapa libanda.
Atakupatia andiko kusema Mungu alimwambia Musa aache mapapa nje.
Donc cela veut dire le diable ayeki akoenseigner eloko oyo eza libanda ya temps.
Ndio kusema shetani anakuja tu kufundisha yale ambayo iko nje ya wakati.
Ozwi Nzambe na désert,
Unamchukua Mungu kujangwe.
ntango baserpent brûlant bazali kozwa Israel
Wakati wa nyoka walikuwa nauma watoto wa Israeli.
na Nombre 21,
Hesabu 11.
eke ntango Israel alelaki ke Nzambe ayokele mawa,
Wakati Israeli alilia naomba huruma,
Nzambe alobaki batombola serpent d'airain.
Mungu alisema wainue nyoka ya shaba.
Lolenge atindaki Moïse asala serpent d'airain
Mungu alimtuma Musa afanye nyoka ya shaba.
oyo soki baswi ye na nioka, soki atali akobika.
Kama nyoka na kuluma unaingalia unaipona.
Et effectivement ezali kobikisa.
Ilikuwa naponyesha.
Moyebi ke bato mosusu bazwaki même serpent d'airain,
Unajua tu watu wengine walichukua ile tu nyoka ya shaba, walichunga hayo, wanaanza kuabudu.
babatela yango, babandi kofukamela yango, mais Nzambe abandi koboma nde bato.
Kisha Mungu anaanza tena kuua watu.
Donc le diable azwi eloko moko, matia yango na temps nango te.
Shetani anachukua kitu kimoja anatia nje wakati.
Le même serpent d'airain, je te dis, Bazalaki na yango na terre de Canaan.
Ni nyoka tu moja shaba. Walikuwa nao kudongo wa Kanani.
Mais bapesaki yango mena kombo Nehushtan.
Waliletea jina Nehushtan.
Babandi mpe koadorer yango en souvenir ke kuna mpe bazali koadorer.
Wanaanza kuiabudu na kuwaza mbele pia walikuwa na abudu.
Mais awa serpent d'airain ezopesa sufi te.
Hapa sasa ile nyoka shaba hailete tena uzima.
Ezalaki eloko en dehors ya temps.
Ilikuwa kitu, ilikuwa nje ya wakati.
Donc c'est ce qui esengeli na yo comprendre.
Ndio inabidi nao utambue.
Le diable akoutiliser une parole ya écriture,
Shetani anapasha kutumikia maandiko moja,
matia yango na temps nango te.
anatia nje ya wakati.
C'est ce qu'il faut faire très attention.
Ndio inabidi ufanye angalisho.
Le malin a la connaissance.
Ule wa akili mubaya
Donc ayebi l'écriture, le diable.
anajua maandiko. Shetani
Et aza aussi na baémissaire na ye azotravaille na bango.
iko pia na watu yake ya kazi anatumika nao,
Bakoyela yo écriture eloko mosusu te.
watakubebea maandiko, sio kitu kingine.
Akomemela écriture.
Hawezi, atakubebea tu maandiko.
Et Paul alobaki, akutanaki na bamosusu bazoloba ke la résurrection a déjà eu lieu.
Paulo anasema walikuwa na ubiri ufufuo ishakafanyika,
Et bazali kokwesa foi ya bato ebele.
na walikuwa naangusha imani ya watu wengi.
Or Paul mpe aza koteya résurrection.
Paulo pia alikuwa na ubiri ufufuo.
Mais Paul alobaki résurrection mpo bato bakende na enlèvement nani esalemi te.
Paulo alikuwa anasema ufufuo juu ya watu wainuliwe hayafanyiki.
Mais bango bazotalisa si esalemi.
Wao wanaonesha itafanyika.
Bakesanaki na Paul kaka na temps.
Walipishana tu na Paulo na wakati.
Malobi bango déjà basali naufrage.
Anasema wao wanazama.
Donc il faut faire très attention.
Inabidi ufanye angalisho.
Le diable aza oyo balobaka azalaka très rusé.
Shetani iko yule wasema iko na akili mbaya.
Le diable ntango akoya mpo emporter yo,
Wakati shetani atakuya juu ya kubeba,
akoprésenter nyonso faux te.
hawezi kuonesha yote vibaya.
Même epai ya Eve,
Awaka kwa Ewa pia.
liloba alobaki boye ke soki bole misu na bino ekofongama, c'est vrai.
Neno ambaye alisema mkaikula macho yenu mtafunguliwa, ilikuwa kweli, lakini aliongeza tu
Mais abakisa kaka, kobakisa na ye azalaki alobaki kaka ke bokokufa te, kaka etini wana.
ile tu kusema hamwezi kufa.
Or Nzambe alobaki bokokufa.
Mungu alisema mkakula mtakufa.
Maintenant ye aye bokokufa te, mais jour bokolia bokofungama miso.
Yeye anakuja anamwambia Ewa, hamwezi kufa, siku mtakula macho mtafunguliwa.
Omoni ndenge ateyi wana nyonso wana liboso ya Eve.
Unaona jinsi anahubiri mbele ya Ewa.
Jésus aye na Jean 8,
Yesu anakuya ku Yohana sura ya 8.
abengi liteya nyonso, alobi le diable c'est un père de mensonge.
Yesu anakuya na kamata ile mafundisho yote anaita shetani baba wa bongo.
Soki olingi otala mensonge oyo Jésus alobaki ya diable,
Ukapenda ungalie bongo ambaye Yesu alisema juu ya shetani, unarudia kwa Mwanzo sura ya 3.
ozongi na Genèse 3, nazoyebi biso makambo mosusu serpent alobaki esalemaki
Maneno zingine ambayo shetani alisema ilitimilika.
eke vraiment bafungwami miso.
Na kweli walifungua macho.
Mais yango te nde etalaki ke serpent alobi vérité, non.
Haiko ile ndio ilionyesha kwamba shetani alisema kweli.
Le fait kabakisaki bokokufa te.
Jinsi tu aliongeza mwezi kufa.
Et déjà Proverbe 30
Methali sura yake ya 30 mstari kidogo ya 5 na 6
le verset 5 6 elobi toute la parole de Dieu est éprouvée.
anasema neno yote ya Mungu inahakikishwa.
Ezali un bouclier mpona oyo azoluka refuge epai ya parole.
Ni vitu ya kuchunga kwa wale wote wanatafuta kufichama kwa neno.
Et puis elobi n'ajoute rien
Wanasema usiongeze
de peur qu'il ne te reprenne et que tu ne sois trouvé menteur.
juu ya kukopa isikukemee na ujikute mtu wa uongo.
Ozomona définition oyo yo l'esprit epesaki epa Salomon
Mnaiona tafsiri ambaye Roho ilimpatia Salomon
na écriture wana ya Proverbe 30 verset 5 6,
ile maandiko ya Methali 30 mstari kidogo ya 5 na 6, usiongeze
n'ajoute rien de peur qu'il ne te reprenne et que tu ne sois trouvé menteur.
juu ya kukopa ikukemee kisha ujikute mtu wa uongo.
Ah, Bible epesi définition ya mensonge.
Biblia inaleta tafsiri ya uongo.
Mensonge elingi koloba tu prends la parole de Dieu mais oajouter quelque chose, nyonso ekomi mensonge.
Uongo inatafuta sehemu, unachukua neno la Mungu lakini unaongeza kitu kimoja, yote inakuwa uongo.
Je peux t'expliquer aussi mensonge mosusu ezalaka na kati ya bato oyo baza na badon oyo azoloba baza na don ya prophétie, mais parfois azocomprendre yango te.
Kuna watu wengine wiko na karamu ya utabiri, lakini wanatabiri uongo, hawajui namna gani ya kuyatumikia.
Abandi parfois koprophétise,
Anaanza kutabiri,
ayebi yo te, alobi kombo no eza Jean.
hakufamii, anasema jina yako Yohana.
Effectivement kombo no eza Jean.
Kweli jina yako Yohana.
Abi Nzambe azotalisa ke
Mungu ananionyesha
vraiment ntango ozalaki na 10 ans,
Wakati ulikuwa na miaka 10
Bapesaka yo vélo.
walikupatiaka kinga.
Vélo yango ezalaki ya couleur jaune.
Ile kinga ilikuwa rangi ya manjano.
Boyo otali ke bapesaka yo vélo na 10 ans,
Unaangalia kweli walikupatiaka kinga kwa miaka 10.
mais vélo yango ezalaki ya couleur noire.
Lakini ile kinga ilikuwa ndio mweusi.
Kotikala kondima te ke eza Nzambe nde alobi na kati na ye,
Usiitike kama Mungu ndiye alisema ndani yake.
parce que Dieu aza na précision.
Tu Mungu anasemaka ukweli.
Il faut faire très attention avec Dieu, hein. Le Seigneur azalaka na oyo babengaka sikisiki,
Fanya angalisho na Mungu. Mungu iko na ukweli.
azalaka nde na précision.
Anakuwaka na ukweli.
Donc place wana vélo ezalaki couleur noire,
Ile fasi kinga ilikuwa rangi ya mweusi, ilikuwa sawa rangi ya manjano, yeye anasema ilikuwa mweusi.
ezalaki couleur neti jaune, ye alobi ezalaki couleur noire. Déjà ekomi faux.
Pale inakuwa mbaya.
Ozolanda malamu?
Unanipata?
Ndako koyebisaki na nyonso déjà eza faux.
Yote inakuwa mbaya.
Ata kombo na ngai eza Jean,
Hata kweli jina ni Yohana.
parce que bato bakomprenaka te. 1 Thessaloniciens 5 oyo elobi: ne méprisez pas les prophéties.
Watu hawajue namna gani Wathesalonike ya kwanza sura ya 5. Basi wanasema msione bure unabii.
Balobaka te ne méprisez pas la prophétie.
Hawakusema msione bure maonyo.
Balobaka ne méprisez pas les prophéties.
Wasema msione bure
Mpo na nini?
utabiri. Juu ya nini?
Balobaka il faut deux ou trois prophétises.
Wanasema inabidi wawili au watatu watabiri.
Donc mpona koétablir quelque chose ezala vrai,
Juu ya kutia vitu kweli,
il faut témoignage de deux ou trois.
inabidi ushuhuda watu wawili au watatu.
Même Jésus po aya, aya te motu moko kaka nde asakola te.
Yesu juu akuja. Hakukuya tu mtu mmoja atabiri.
Lokola Jésus aza vérité, atinda batémoignage ebele.
Yesu sawa vile kwa kweli alituma ushuhuda wengi.
Tala, beaucoup de prophètes ont prophétisé,
Wanabii wengi walikuja wanatabiri.
mais ntango kovérifie baprophétie, elobi na ntina na ye aseki aza mena vérité, parce que eza na plusieurs témoins.
Wakati unaangalia tabiri yao inasema juu yake. Ndio kusema iko kweli juu wanatabiri watu wengi.
Lolenge moko aussi, ntango un message ezali,
Namna moja, wakati habari moja iko,
esengeleke un message ezala donné par deux ou trois,
inabidi ujumbe iletewe na watu wawili au watatu.
nde maintenant bavérifiaka les prophéties.
Ndio kusema sasa wanaangalia unabii,
Les prophéties,
manabii
balobi bakorejeter oyo eza mabe mpe bakotenir oyo ezali malamu.
wanasema watatupa ya mbaya kisha wanachukua ya mzuri.
Ezalaka te ke bazwi prophétie moko ebimi na monoko moko,
Haikuwaki wanachukua utabiri mmoja inatoka kinywa moja,
maintenant prophétie ebimi na monoko moko,
unabii ambaye inatoka kinywa moja.
après olobi mbo bayebisaki biso to retenir oyo eza ya malamu, tobwaka oyo eza mabe.
Wanasema tuchukue ya mzuri, tutupe ambaye iko mbaya.
Verset eza ndenge wana te.
Maandiko sio vile.
Mpo na nini?
Jana
Une bouche eza source.
kinywa moja ni chemchemi.
Na source moko okokondima te ke l'eau douce, l'eau amère ebima.
Ndani ya kinywa moja hawezi kuitika msemo ya kimya ambaye toka.
Bible epekisa yango. Mais maintenant na bagroupe de prière ezalaka nini?
Kutano ya maombi wanasema nani?
Ndeko na ngai, simba oyo eza malamu, asakoli me molimo, simba eza malamu, oyo mabe bwaka, me oyo ya kitoko na kati kuna simba.
Ndugu yangu anatabiri, chukua yale ambaye anasema ya mzuri, acha ile mbaya.
Bakasaki basala mosala na Nzambe te.
Wanawaza wanafanya kazi ya Mungu.
Na source moko l'eau douce, l'eau amère ebimaka te.
Chemchemi moja haiwezi kutoka mai mbili.
Ntango bakovérifie deux ou trois qui ont prophétisé,
Wakati watangalia watu wawili watatu wanatabiri, wanatwala ya moja.
bazwi oyo ya moko, batali, il faut mobimba nango ezala vrai,
Inabidi mzima iwe kweli.
nde balobi amen.
Ndio kisha wanasema amina.
Soki batali ya mibale, mobimba ezala vrai.
Wanaangalia pili mzima, wanasema iko kweli.
Soki bazwi neti ya misato, baremarquer ke batache mosusu ezali, biloko mosusu eza vrai te, babwaki yango nyonso.
Wanachukua ya tatu, wanakuta kwamba vitu vingine haviko, wanatupa yote.
C'est ça la parole.
Ni vile neno unanisoma mzuri.
Ozolanda malamu? Parce que le malin akoki kose tenir na vérité te.
Juu akili mbaya hawezi kusimama mbele ya Mungu, mbele ya kweli.
Akoki koya bandi vraiment kolobela yo nanu makambo mpe eza yo mako aglisse oyo eza yango te.
Anapasha kuya anaanza kupatia neno ambaye sio yako.
Le diable akose tenir na vérité te, alpha et oméga, jamais.
Shetani hawezi kusema mwanzo mpaka mwisho kweli.
Akoki kobanda pa lobi lobi lobi, oyoki bien bien Bien, mais quelque part ekomi faux.
Anapasha anza na anza na anza, Anaanza kuhubiri, anaanza mzuri, anafika mahali moya inakuwa uongo.
Si les gens du monde du ténèbre, baoyo batelemaka na nzela, batalaka maboko ya bato, balobaka mpe bakombo ya bato,
Watu wa giza wanasimamaka kwa barabara, wanaangalia mikono ya watu, wanaanza kutabiri.
batalaka mpe maboko ya bato, bazoloba mpe makambo ya bato.
Wanaangalia, wanaona, wanaangalia mikono ya watu, wanaanza kusema maneno ya watu.
Est-ce que lingo otalisa que c'est l'esprit de Dieu qui a prophétisé?
Ndio kusema ni roho ya Bwana ambaye ilisema
Mais c'est un faux esprit.
iko pepo, lakini namjua mtu.
Mais yebi na mutu. Et c'est ce qu'il faut faire très attention.
Inabidi ufanye angalisho.
Parce que ces choses, il faut yeba kobatela âme na yo très bien.
Juu maneno inabidi ulinde nafsi yako mzuri.
Alors tozwi texte na biso, parce que ces choses, tant tozolobaka yango, eza po etonga yo.
Tunachukua maandiko yetu. Neno yote tunasema juu kujenga.
Okomprenaka quand on dit la valeur de la vérité, c'est quoi?
Ujuake wakati wanasema faida ya ukweli, ujue faida ya fundisho.
Oyeba valeur ya enseignement. Ntango balobaka enseignement, ezalaka mpo nourrir d'abord l'homme intérieur.
Wakati wanasema fundisho iko juu imulishe mtu wa ndani.
Et pourquoi tolobaka enseignement ezala na bafausseté te?
Ndio tunasemaka fundisho ibidi kwenda uongo.
Po soki bazwi eteni ya vérité, basangisi na fausseté, nyonso ekomaka fausseté.
Wakatwala kipande ya ukweli na upande ya uongo, anachanga inakuwa yote uongo.
C'est ça l'écriture.
Ndio vile maandiko.
Yango moni un homme oyo aza humble, soki neti ate eloko eza yango te, il doit respecter le peuple de Dieu na nzela ya kose repentir,
Ndio naona mtu mmoja yule kona kujishusha, kama anahubiri kitu sio yao, inabidi aheshimu kizazi ya Mungu juu ya kujishusha.
parce que le peuple de Dieu basakanaka na bango te.
Juu kizazi ya Mungu wacheze nayo.
Et Bible elobi que Dieu jugera sévèrement les prédicateurs.
Biblia inasema Mungu atahukumu wahubiri.
Ça, c'est Jacques 3.
Yakobo sura ya 3.
Elobi Dieu jugera sévèrement, sévèrement.
Wasema Mungu atasambisa kabisa wahubiri.
Et c'est pourquoi balobaki na Timothée: veille sur toi-même et sur ton enseignement.
Njoo walimwambia Timotheo, fanya angalisho na mafundisho yako na wewe peke.
Et soki Timothée atuni pourquoi na veiller l'enseignement,
Timotheo akauliza juu ya nini ni keshe na mafundisho?
balobi pour te sauver, yo moko bika,
Anasema juu ya kuponya wewe peke
et sauver ceux qui t'écoutent.
na kuponyesha wale wote wanakusikia.
Ozomona bayebisaki Timothée, bayebisaki Timothée ke église na ye kozala sauvé soki yo oteyi propre.
Unasikia vile walimwambia Timotheo? Walimwambia Timotheo, fundisho yako itakuwa mzuri kama unahubiri mzuri.
Yo Timothée ozala na malamu. Donc une église oyo bateyi baoteya mabe, yebake bato wana ata bayembi tokokende na lola, alleluya, bakokenda te,
Mnanipata mzuri? Kanisa yale ambayo watumishi wanahubiri mbaya. Watu wale wakaimba tukaenda mbingu, haleluya haleluya, hawawezi kwenda.
bakenda te. Je te dis, bakokende te.
Nakwambia hawawezi kwenda.
Le salut dans l'enseignement.
Ukofu iko ndani ya fundisho.
Tozwi texte na biso par la grâce de Dieu
Tunachukua andiko yetu kunema Mungu.
dans Genèse chapitre 1.
Mwanzo sura yake ya kwanza.
Tozokende déjà mpona toclôturer le premier jour.
Tunaenda juu ya kumaliza siku ya kwanza.
Tokotanga yango ti na deuxième jour.
Tutasoma mpaka siku ya pili.
Nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ,
Tunasoma kwa jina la Yesu.
verset 1 jusqu'au verset 8.
Mstari kidogo ya kwanza mpaka ya 8.
Au commencement, Dieu créa le ciel et la terre.
Mwanzo Mungu aliumba mbingu na dunia.
La terre était informe et vide.
Longo haikuwa na giza, ilikuwa wazi.
Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme,
Ilikuwa na giza mahali mwa chini,
et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux.
na roho ya Mungu ilikuwa inatembea juu ya maji.
Dieu dit que la lumière soit, et la lumière fut.
Mungu akasema acha nuru iwe, na nuru ikakawa.
Dieu vit que la lumière était bonne.
Mungu akaona nuru ilikuwa mzuri.
Et Dieu sépara la lumière d'avec les ténèbres.
Mungu akakabula nuru na giza.
Dieu appela la lumière jour,
Mungu akaita nuru siku
et il appela les ténèbres nuit.
na akaita giza usiku.
Ainsi, il y eut un soir et il y eut un matin.
Ndio vile ilikuwa na jioni moja na ilikuwa na asubuhi moja.
Ce fut le premier jour.
Kafanya siku ya kwanza.
Dieu dit qu'il y ait une étendue entre le ciel, les eaux,
Mungu alisema ikuwe na wazi katikati ya mbingu na maji,
et qu'elle sépare les eaux avec les eaux.
ikakabula maji na maji.
Et Dieu fit l'étendue, et il sépara les eaux qui sont au-dessous de l'étendue
Na Mungu akafanya, akakabula, akatia maji mengine yulu
d'avec les eaux qui sont au-dessus de l'étendue.
na maji ambayo ilikuwa juu,
Et cela fit ainsi.
na ikafanyika hivyo.
Dieu appela l'étendue ciel.
Mungu akaita mahali mawazi mbingu.
Ainsi il y eut un soir
Habile tena ilikuwa na jioni moja, ikakuwa na asubuhi moja, ikakuwa siku ya pili.
et il y eut un matin. Ce fut le second jour. Que le Seigneur ajoute ses bénédictions à ses lectures.
Acha Mungu aiongeze baraka kwa hiyo maandiko.
Tozo croire par la grâce de Dieu que tozali koavancer.
Tunaamini kwa neema ya Mungu tunaendelea.
Mateya nyonso tozolinga lokumu ezongaka epai Jésus-Christ.
Mafundisho yote tunapenda utukufu irudi kwa Yesu Kristo.
Parce que soki aye te, biso toza bazoba.
Kama yeye hakukuja, sisi ni wapumbavu.
Toza mayele ata na eloko ata moko te.
Hatuna hata akili.
Voilà pourquoi tose glorifiaka na eloko te, mpo ezali ye nde aza enseignant.
Ona tuwezi kujivumisa na kitu kimoja, kwani yeye njoo ni mwalimu.
La Bible elobi ke eloko nini oza nango oyo ozwaki te.
Biblia inasema kitu kaya ambalo uko nayo kama kupatia.
Nous croyons même la grâce de Dieu, c'est tout un don.
Sisi tunaitika ya kwamba neema ya Mungu ni karama.
Et voilà pourquoi tu élèveras toujours notre maître.
Ndio tunapendaka kumuinua tu mwalimu yetu.
Ndenge alobi na Luc 17,
Yesu anasema Luka 17
à partir ya verset 10 na 11,
somo ya kidogo ya 10 mpaka 11.
alobi soki serviteur osisi kosala mosala,
Anasema mtumishi, kama unamaliza kutumika kazi,
na nsima milobaki oza serviteur inutile,
kisha hiyo kazi sema uko mtumishi bure,
osali kaka eloko batindaki yo osala.
unalifanya tu yale ambayo walikutuma ufanye.
Parce que tozali kocroire ke makasi, mayele, bwania, Nzambe nde apesaka yango.
Sisi tunaamini ya kwamba hekima, nguvu, Mungu ndiye ambaye anaileta.
Tozali deja kolobelaka sur le ténèbre.
Tunasema juu ya giza.
Totalisaki d'abord ténèbre na lolenge d'abord ya liboso,
Tulionyesha kwamba giza namna yake ya kwanza
que Dieu, c'est lui qui crée les ténèbres.
ni Mungu ambaye aliumba giza.
Là tozwaki yango na Esaïe 45.
Tulichukua Isaya 45, Isaya 45,
Na Esaïe 45, l'écriture ezoyebisa biso au verset 7,
maandiko yanatuambia mstari kidogo ya 7, tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo.
nous lisons au nom du Seigneur Jésus-Christ: je forme la lumière
Mimi naumba nuru
et je crée les ténèbres.
na mimi naumba giza,
Je donne la prospérité
naleta kwenda mbele,
et je crée l'adversité.
kisha mie peke naumba uadui.
Moi, l'Éternel, je fais toutes ces choses.
Mimi wa milele naifanya hiyo maneno yote.
Dans cette écriture, il y a Ésaïe 45 au verset 7.
Hiyo maandiko Isaya sura yake 45 mstari kidogo ya 7
Ezo aider biso mpo totalisaka Nzambe nde akela molili.
inatusaidia juu tufahamu ya kweli ni Mungu ambaye aliumba giza.
Totambolaki deja mpona kotalisa ke eza na molili na molili.
Tulionyesha ya kwamba kuna giza na magiza.
Totalisaki d'abord molili na lolenge ya caché, ya kobomba.
Tulionyesha kwamba giza ya kwanza sawa kujificha.
La tolobelaki na lolenge ke Nzambe akitaki na mont Sinaï
Tulionyesha namna gani Mungu alishuka mlima Sinai
na Exode 19,
Kutoka 19.
et totangaki aussi na Deutéronome au chapitre 4
Tulisoma Kumbukumbu ya Torati sura ya 4
à partir ya verset 10 na verset 12.
mstari kidogo ya 10 mpaka 12.
Dans Deutéronome 4
Kumbukumbu ya Torati sura ya 4 mstari ya 10 na 12.
au verset 10 à 12, Moïse azali korappeler le peuple d'Israël
Musa anakumbusha watoto wa Israeli pia kwambia,
mpona koloba ete tala lolenge Nzambe ayaki na ngomba ya Sinai.
ona jinsi Mungu alikuja kumlima ya Sinai.
Atalisi ezalaki na épaisse ténèbre ezalaki kozinga Sinai,
Nasema ilikuwa na giza ilizunguka mlima Sinai,
mais moto ezalaki ntina milieu ya ciel.
lakini ilikuwa na moto iliwaka mpaka mbingu.
Toyebi ke moto soki ezopela epesaka lumière,
Tunajua kwamba kama moto inawaka inaletaka nuru,
mais moto ezalaki kopela na Sinai epesaki molili makasi.
lakini moto ilikuwa inawaka Sinai ilileta giza nguvu.
En réalité, Nzambe alingaki koloba na nini?
Ukweli Mungu alipenda kusema nini?
Alingaki kotalisa Esaïe 45 au verset 15.
Alipenda kuonesha Isaya sura yake 45 mstari kidogo ya 7.
Kuna balobi: certes tu es un Dieu qui se cache.
15 wanasema wewe kweli ni Mungu ambaye unajificha.
Azalaka Nzambe oyo abombamaka pe.
Iko Mungu ambaye anajificha pia.
Donc na kati ya mobeko Nzambe abombamaki.
Ndani ya sheria Mungu alijificha.
Moyen vraiment moto comprendre makambo na ye ezalaki te.
Jinsi mtu atambue maneno yake ikikuwa.
Yango koremarquer ke na 2 Chroniques chapitre 6
Ndio uliona kunyango ya Nyakati ya Pili sura yake ya 6 mstari kidogo ya 2.
le verset 2, Salomon azoloba à partir déjà verset 1 tina verset 2,
Salomon anasema kumstari kidogo ya kwanza mpaka 2.
alobi: Dieu a dit qu'il habitera dans l'obscurité.
Anasema Mungu alisema ataikala ndani ya giza.
Donc Nzambe alingi afanda na molili,
Mungu anapenda kuikala kugiza,
mais ngai natongeli ye ndako.
lakini mimi namjengea nyumba.
Akomi toza na bapassage oyo
Jinsi tuko na hiyo maandiko Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 6 na mstari kidogo ya kwanza mpaka 2.
2 Chroniques 6, verset 1 à 2, et Deutéronome 4, verset 10 à 12,
Kumbukumbu ya Torati sura ya 4 mstari kidogo ya 10 mpaka 12 na Kutoka 19
et Exode 19, obandi même à partir du verset 9, ti même ti na verset 18.
unaanza mstari kidogo ya 9 mpaka 18.
Ezotalisa ke eza na molili mosusu oyo ezalaka molili ya lisumu te.
Kuna magiza mengine haiko giza ya dhambi.
Comme aussi tokoki koajouter Psaume 18
Sawa vile tunapasha ongeza Zaburi 18 mstari kidogo ya 12.
au verset 12. Kuna l'Éternel azali koya kosala retraite dans l'obscurité.
Ule Mungu alikuwa naenda anafanya maombi yake ndani ya giza.
Psaume 18 au verset 12. Faisait des ténèbres sa retraite,
Alifanya giza mali yake ya kuchapa,
sa tente autour de lui,
hema kando kando yake,
et il était enveloppé des obscurs
na alifungwa na giza
et des sombres nuages.
na mawingu ya giza.
Totambolaki mpona kotalisa ke ténèbre oyo eza lisumu te.
Tulitembea juu ya kuonesha hiyo giza sio dhambi.
Ténèbre oyo c'est sa tente, nzoto na ye.
Hiyo giza ni mwili yake, hema yake.
Abengi nzoto na ye comme ténèbre.
Anaita mwili yake sawa giza.
Donc na lolenge nini?
Namna gani?
Ndenge ayaki alati mpe corps na kati ya Israël, ezalaki lolenge moko aye kobombama na kati ya molili.
Giza alikuja na vaa mwili ndani ya Israeli, iko sawa, alikuya juu ya kujificha kugiza.
Yango Israël akoki kocomprendre ete
Ndio Israeli haikuweza kumtambua.
azomona neti mwana Joseph, azomona neti mwana Marie, mais ezalaki le Seigneur ye moko aye kotala son peuple.
Wanamuona saa mtoto wa Yusufu, wanamuona saa mtoto wa Maria. Ilikuwa ndio Bwana yeye peke alikuya kutembelea kizazi yake.
Mais prophétiquement ezalaki l'Éternel akokota na tente na ye comme ténèbre.
Unabii ilikuwa ndio wa milele atakuya kuingia kuhema yake ni giza.
Ezalaki aussi na ténèbre na lolenge Nzambe amibombaki dans les Écritures saintes,
Ilikuwa na giza, gizi Mungu alijificha ndani ya maandiko takatifu, sheria.
na loi. Mais ténèbre oyo Nzambe azingaki ngomba,
Hiyo giza ambayo ilizunguka mlima.
le Seigneur a déclaré na premier jour que la lumière soit.
Siku ya kwanza Bwana alisema acha nuru ikue.
Parce que il faut ténèbre moko na moko soki tolobeli yango,
Inabidi giza moja moja kama tuisemea,
il faut mpe tolakisa place ténèbre yango baobengana yango.
inabidi tuone mahali wanafukuza hiyo giza.
Donc il y a eu les ténèbres na Sinaï oyo ezingaki ngomba ya Sinaï,
Ilikuwa na giza mlima Sinai, yale ilizunguluka mlima Sinai.
ezalaki kotalisa lolenge Nzambe amibombi.
Ilikuwa inaonesha jinsi Mungu alijificha.
Mais esengelaki Nzambe moko wana amibombaki dans les Écritures,
Ilibidi ule Mungu mmoja alijificha ndani ya maandiko juu Sinai
parce que Sinaï tolobelaka yango si na lolenge ya la loi, le psaume et le prophète.
tunasemaka sawa sheria, Zaburi na wanabii.
E lolenge amibombaki wana ke ténèbre ezalaki kozipa ngomba, le Seigneur aloba il n'est pas bon na likambo ndenge ezala wana.
Giza alijificha pale, giza ilikuwa anazunguka mlima. Mungu alisema sio mzuri,
Il faut à déclarer par son esprit
inabidi aseme na roho yake,
que la lumière soit.
acha nuru iwe.
Maintenant, lolenge nini azobengwa na ténèbre ezalaki na Sinaï?
Namna gani anafukuza giza ilikuwa Sinai?
Ntango aye komibomba aussi na corps,
Wakati alikuja kujificha kumwili,
ndenge atambolaki na se na kati ya bajuif,
giza alitembea hapa chini ndani ya Wayuda.
avant kokende na ye, azoloba ke le consolateur akoya.
Mbele ya kwenda yake anasema Mwokozi atakuja.
Rôle ya consolateur eza nini?
Ule mfariji, amana yake nini?
Or, le consolateur, c'est l'esprit qui se mouvait au-dessus des eaux.
Mfariji ni roho ambaye ilikuwa anatembea juu ya maji.
C'est l'esprit là nde ebengana ténèbres.
Ile roho ndio ilifukuza giza.
Alobi le consolateur viendra.
Anasema mfariji atakuja.
Quand le consolateur akoya, remarquez Jean 16.
Wakati mfariji atakuja, ona Yohane 16.
Jean 16.
Yohane 16.
Écriture ya Jean 16, tokotango maleme maleme, bato ebele bateya yango mpe mabe.
Maandiko ya 16 Yohane tutaisoma polepole, watu wengi wanahubiri mbali.
À partir ya verset 7, on note,
Mstari kidogo ya 7 unaandika
ti na verset 15.
mpaka mstari kidogo ya 15.
Cependant, je vous dis la vérité,
Njoo hiyo wakati nawaambia ukweli,
il vous est avantageux que je m'en aille.
ni ya muhimu niende.
Car si je ne m'en vais pas, le consolateur ne viendra pas vers vous.
Kama mimi sikwenda, mfariji hawezi kukuya kwenu.
Mais si je m'en vais, je vous l'enverrai.
Lakini nikaenda nitanutumia.
Mais le Seigneur atalisa consolateur wana eza kaka ye moko.
Bwana alikuwa anaonesha ule mfariji ni yeye peke.
Wapi?
Wapi?
Na Jean 14.
Yohane sura yake ya 14.
Nazwi nanu Jean 14 avant na continuer verset 8 ya Jean 16.
Na twala kwanza Yohane 14 mbele niendelee na mstari kidogo.
Nazwi Jean 14 à partir ya verset 15
Nachukua Yohane 14 mstari kidogo 15 mpaka 19.
ti na verset 19. Touti nanu kotanga Jean 16 verset 7.
Tunatoka kusoma Yohane 16 mstari kidogo 7.
Le Seigneur alaki qu'il faut que le consolateur aya.
Bwana na haka inabidi mfariji akuje.
L'esprit ya vérité.
Roho ya kweli.
Nakoexplikaka yo pourquoi abengami consolateur.
Takuambia juu ya nini naitwa mfariji.
Parce qu'en réalité, tant oyo Saint-Esprit ekoya,
Wakati roho itakuya
eza temps ya matanga.
ni wakati ya matanga.
Parce que mutu soki akufeli, faut abondisama.
Kama mtu anakufia inabidi kumfariji.
Yango balobi, là où sera le corps, là s'assembleront les aigles.
Ndio wanasema mahali mwili itakuwa ndio watai watakutana.
Donc esika ebembe ekozala, esika bampongo bakozala.
Mahali maiti itakuwa watai watakuwa.
Bampongo bakoentourer ebembe.
Watai watazunguka maiti.
Alors c'est qu'il faut bazala na temps, faut bazala consolé.
Inabidi kuwe na wakati inabidi wafariji.
Nazongi na Jean 14 à partir verset 15
Nachukua Yohane 14 mstari kidogo ya 15.
ti même nakokende verset même 20.
Nitaendelea mpaka 20.
Si vous m'aimez, gardez mes commandements.
Kama mnanipenda mchunge,
Et moi je prierai le Père et il vous donnera un autre consolateur,
na mimi nitaomba Baba atanipatia mfariji mwingine
afin qu'il demeure éternellement avec vous.
tu adumu pamoja na ninyi.
L'esprit de vérité que le monde ne peut recevoir.
Roho ya ukweli dunia haiwezi kuyapokea.
Simba ndenge Jésus azoloba.
Kamata jinsi Yesu anasema,
Monde ekoki korecevoir esprit de vérité te.
roho dunia haiwezi kupokea roho ya ukweli.
E monde eza nde bato nyonso oyo babengami te bazala sauvé. C'est ça monde aussi.
Dunia ni watu wote ambaye hawakuita tu wapone.
Ezalaka na monde un monde na Bible.
Kuna dunia na dunia ndani ya Biblia.
Monde oyo ekomona ye te, ce monde eza libanda ya église.
Dunia ile ambayo hawezi kumuona ni dunia ambayo iko nje ya kanisa.
Le monde ne peut recevoir.
Dunia haiwezi kuyapokea.
Mais soki balobi déjà que monde ekoki recevoir Saint-Esprit te.
Wakasema dunia haiwezi kupokea Roho Mtakatifu.
Or le Saint-Esprit nde Éphésiens 1 verset 12 na 13 na 14
Roho ni Efeso ya kwanza mstari kidogo ya 12, 13, 14.
elobi le Saint-Esprit ezali un gage.
Wanasema roho ni
Eza neti garantie, ndanga
umuri.
caché. Et puis eza neti omoni soki moto alingi akota na ndako moko.
Kama mtu anatafuta ingia nyumba moja,
Bon, po andimisamaka akota na ndako wana bafutaka eloko babengaka garantie.
kama anatafuta kuingia kile nyumba atalipa pesa, analipa mbele pesa, wanafanya barua, wanasema nyumba ni yako.
Donc apesi garantie, basali mikanda, en tout cas ndako eza ya yo. Donc ti moto atambola alobi, ah, si nazwi ndako, hein?
Wakati mtu anatembea anasema mimi napata nyumba.
Wapi ndako yango? Yango wana.
Nyumba ni wapi? Ndio yao.
Mpona nini? Nafutaki garantie.
Ndio. Ndio nililipa pesa.
Ozolanda malamu?
Unanipata mzuri?
Maintenant, il faut totika ndako oyo ya kokufa ya mabele.
Inabidi tuache mwili ya udongo.
Il faut tokota na ndako moko oyo eza spirituel.
Inabidi tuingie kwa nyumba moja ya kiroho.
Mais garantie ya ndako wana mpo ozwa place, faut ozala na Saint-Esprit.
Lakini malipo ya ile nyumba juu pate basi ni Roho Mtakatifu.
Donc elingi olobaka ka moto akozanga Saint-Esprit, moya bika ya te.
Ndio kusema kama mtu hana Roho Mtakatifu hawezi pona.
Donc soki ozangi Saint-Esprit, moya obika eza te.
Kama ana Roho Mtakatifu hawezi pona.
Yango moni bapozaka chaque fois, est-ce que ozwaki le Saint-Esprit ntango ondimaka?
Ndio wanaulizaka saa yote, ulipokea Roho Mtakatifu wakati uliamini?
Mais okoyeba ke oza na Saint-Esprit.
Utajua kama uko na Roho Mtakatifu.
Premier signe d'abord ya Saint-Esprit eza l'Esprit répand l'amour dans nos cœurs.
Alama ya kwanza ya kuwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu inamwanga upendo ndani ya roho.
Ekopesa l'amour De Dieu.
Itakupatia kwanza upendo ya Mungu.
Ekotinda ose repentir, omilela.
Itakutuma utubu chini.
Ekotinda okangama na vérité.
Itakutuma ambatane na kweli.
Ekotinda oaimer le Seigneur.
Upende Bwana.
Ekotinda ohaïr le péché.
Itakusukuma uchukie dhambi.
C'est ça l'amour que l'Esprit ezo répandre dans nos cœurs.
Ile ndio upendo Roho inamwanga kwa roho yetu.
Mais Jésus déjà alobi que le monde ne peut le recevoir.
Yesu alisema dunia haiwezi kuyapokea,
Mais nakotindela nde bino.
lakini itamtumia nini?
A continuer parce qu'il ne voit point
Anaendelea kusema juu hawaone
et ne le connaît point.
na hawamjui.
Remarquez que esprit ekoya, mais babi monde eyebi yango te mpe monde ezomona yango te.
Wanasema roho itakuja, dunia haiwezi kupokea, hawaijue na hawaione.
Donc azotalisa que monde est aveugle.
Ndio kusema anatafuta onesha dunia wa vipofu, lakini nini?
Mais vous, vous le connaissez. Bino boyebi Saint-Esprit.
Mnajua, mnajua Roho Mtakatifu.
Or Saint-Esprit akoya.
Roho Mtakatifu atakuja.
Boyebi ye ndenge nini?
Mna mfano wa namna gani?
Alobi car il demeure avec vous.
Juu anasema iko pamoja nini?
Ah, il demeure avec vous, c'est que Saint-Esprit ye moko nde aza Emmanuel.
Ndio kusema anadumu ndani yenu. Ndio kusema Roho Mtakatifu ni Emmanuel.
Emmanuel elingi oloba Dieu avec son peuple.
Emmanuel natafuta sema Mungu pamoja na kizazi yake.
Alors awa balobi le Saint-Esprit demeure avec vous.
Wanasema hapa Roho inadumu nani?
Donc le Saint-Esprit na ntango wana azalaki Dieu avec son peuple.
Roho Mtakatifu ile wakati ilikuwa Mungu pamoja na taifa.
Alobi bino boyebi ye.
Anasema nini mnamjua?
La azolobaka le Saint-Esprit eza nde ye moko Jésus.
Pale alikuwa anasema Roho Mtakatifu ndiye peke Yesu.
Yango moni jour akenda, ntango amata, il fallait signe moko esalema.
Ndio naona siku alienda, wakati alipanda, inabidi alama moja ifanyike kwa Matendo ya Mitume, kumpanda ya Yesu.
Na Acte 1, komata ya Jésus, balobi lipata ezipa ye.
Wanasema mawingu ilimfinika.
Parce que lipata ezipaka nde mai.
Wingo inasibiaka ndio maji.
Soki omoni lipata ezipi mai, elingi koloba ke mai moko lipata ebombi mai yango ndenge yango moko ekokita.
Kama unaona wingo inasibia maji, ndio kusema wingo inaficha maji na ile tu maji itashuka.
Donc mbula oyo ekobeta eza kaka yango wana lipata ebombi.
Mbula ambayo itanyesha ni ile tu wingo inaficha.
Yango balobi étant monté, il est descendu.
Ndio wanasema gisi alipanda ndio gisi atashuka.
Donc yango mwana Acte 1 balobi ntango akei, la nuée le déroba.
Matendo ya Mitume sura ya kwanza wanasema wakati alipanda wingu ikamsibia, ikamchukua na mficha.
Ememi ye, ebombi ye. Yango ntango bapierre bazokende, bazoyeba ke mbula ezoya.
Wa Petro walikuwa naenda, walijua ya kwamba mvua itanyesha.
Remarque Élie, ntango likolo ezalaki ya kokangama,
Angalia wakati Elia juu ilifungwa,
soki asambeli première fois, ebi Élisée: kende otala nano.
akaomba mara kwanza na mtuma Elisa waende angalia.
Élisée atali, alobi: nazomona eloko ata moko te.
Elisa anaenda asema sikuona kitu kimoja.
Élisée atali ti na septième fois lolenge batindaki ye,
Elisa anaangalia mpaka wakati mara saba hakuona vitu.
ekamoni eloko te. Na septième fois amoni une paume de main oyo ezali comme nuage.
Mara saba anaona nguzo sawa mkono,
Donc le fait kamoni lipata, ah, alobi: kende oyebisa Akab
gisi anaona tu wingu. Anasema uende mwambie gari
akitisa char na ye déjà, ayebake mbula ezobeta.
aache gari yake ajue mvula inanyesha.
Donc ntango ozomona signe ya nuage, c'est que mbula ezoya.
Wakati naona wingo ndio kusema mvua inakuja.
Mais mbula ezoya eza nde na kati ya nuage wana.
Mvua inakuja iko ndio ndani ya wingu.
Yango moni nalobaki eza na baécriture oyo balobi l'Éternel vient dans la nuée.
Ndio naona nilisema kuna maandiko ambayo inasema Mungu anakuja ndani ya wingu.
Eza na baécriture oyo l'Éternel vient sur la nuée.
Kuna maandiko yanasema Mungu anakuja juu ya wingu.
Eza na baécriture elobi l'Éternel vient avec la nuée.
Iko na maandiko yanasema Mungu anakuja pamoja na wingu.
Mais au fur et à mesure lolenge tokobanda kotambola, na kobanda koglisser yango selon la grâce de Dieu.
Wakati anatembea tanja kujiingiza kufuatana neema Mungu.
Donc nalingi d'abord natalisa awa wake le Saint-Esprit eza ye moko le Seigneur Jésus-Christ.
Nipenda kuonesha kwanza Roho Mtakatifu ni yeye peke Yesu Kristo.
Moto nyonso aza baptisé au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit
Yule yote anabatiziwa na jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu
nana azwi le vrai baptême te,
ayapate ubatizo ya kweli.
parce que babaptize nde na batitre.
Wanambatiza na majina.
Balobi kende kobaptiser na nkombo moko, nkombo wana yango nde ezalaka ya Tata,
Wanasema uende batiza na jina moya, ile jina ndio ya Baba,
nkombo kaka moko wana yango nde ezalaka ya Mwana, nkombo kaka moko wana nde yango ezalaka ya Saint-Esprit.
tena jina moya ile ndio jina ya mtoto, na ile tu jina moya ndio jina ya Roho Mtakatifu.
Yango omoni Pierre a baptisé au nom de Jésus-Christ.
Ndio unaona Petro alibatiza kwa jina la Yesu Kristo.
Parce que Ésaïe 9:5 elobi un enfant nous est né,
Juu Isaya sura yake ya 9 mstari 5 nasema mtoto mmoja alizaliwa, mtoto mwanaume watupatia.
un fils nous est donné. Parce que verset wana ezalaka deux temps.
Ile maandiko ni wakati mbili.
Mwana abotami, mais don eza nde fils.
Mtoto anazaliwa, lakini karamu ni mtoto mwanaume.
Ezalaka deux temps.
Ni wakati mbili.
Naissance de l'enfant eza aussi comme temps ya loi.
Kuzaliwa ya mtoto ni wakati ya sheria,
Et le fils nous est donné, c'est la grâce.
lakini mtoto mwanaume wanatupatia ni neema.
Parce que les dons, moto akozala papa moza fils.
Juu karamu mtu anapaswa kuwa baba lakini kwa mtoto, lakini mtoto anakuwa tu mtoto.
Mais enfant azalaka enfant. Mais ntango ezokoma don, akomaki déjà fils.
Wakati anakuwa karamu alikuwa mtoto.
Ozona na malamu?
Unanipata mzuri?
Ah, eza un enseignement, mais ezoloba na deux temps.
Ni fundisho mzima inasema juu ya wakati mbili.
Un enfant nous est né, un fils nous est donné.
Mtoto mwana azaliwa, mtoto kijana wanatupatia,
Et la souveraineté se reposera dans son épaule.
na ukubwa itakuwa kwa mabega.
On l'appellera.
Watamuitaka.
Vraiment, bato baboya kobenga Jésus Dieu eza na son.
Watu wanakatalaka kumuita Yesu Mungu ni ona.
Donc basi bayebisi yo ndenge fo bengaka ye.
Wanakwambia kitu utaanza kumuita.
Balobi bengaka ye tata ya seko.
Wanasema muite baba wa milele, lakini unakataa.
Mais ozoboya. Basi bayebisi yo bengaka ye nde tata ya seko.
Wanakwambia umuite baba wa milele.
Maintenant ozoyoka ngo kilo oye te tata.
Sasa inakuwa mzito, inakuwa mzito ya kusema wewe baba.
Balobi bengaka nde ye.
Bali kwambia umuite.
Yango moni tokamwaka parfois ba Saint-Esprit mosusu.
Ndio tunashangaa kwa Roho Mtakatifu zingine.
Parce que Saint-Esprit ezalaki na kati Esaïe elobi ke bengaka ye papa ya seko nde ye wana.
Roho Mtakatifu ilikuwa ndani ya Isaya ilikutuma umuite baba wa milele.
Mais Saint-Esprit parfois ekoti na batei moko balobi Jésus n'est pas Dieu.
Roho Mtakatifu inaingia kwa watumishi wengine wanasema Yesu sio Mungu.
Non. Dans une bouche, l'eau amère na l'eau douce ekobima te.
Kukinywa moyo, mai mzuri na mai mchafu haiwezi toka.
Il faut ngambo moko moko eza Saint-Esprit, moko eza esprit erreur.
Inabidi moyo ikue roho ya kweli na ingine ya kupotea.
Donc, et comme Bible eza déjà confirmé que c'est le Saint-Esprit,
Jinsi Biblia inahakikisha ni Roho Mtakatifu.
c'est que mutu wana azotelemela que Jésus est le Père, ya boyi, il a l'esprit d'erreur.
Yule ambaye anasimamia Yesu ni Baba anakatala. Iko ndio na roho ya ukosefu, ya kukosa.
Parce que le Saint-Esprit déjà ebengi ye le Père éternel.
Roho Mtakatifu namuita Baba wa milele.
Maintenant, moto ayambi Saint-Esprit, mais azoboya kondima que Jésus est le Père.
Sasa mtu anapokea Roho Mtakatifu, lakini nakatala kuamini Yesu ni Baba.
Non, non, tokocomprendre yango te.
Pale kabisa tutambue.
Alors, ye moko atalisi bango awa na verset 17
Yeye pekee anaonyesha kwa mstari kidogo ya 17.
ke bino badisciple boyebi déjà Saint-Esprit yango oyo ekoya, boyebi ye.
Anasema nyinyi wanafunzi mnajua Roho Mtakatifu.
Mpo afandaka na bino ensemble Saint-Esprit.
Juu anaikala nani pamoja Roho Mtakatifu.
Or l'heure wana bazalaki nanu baptisé de l'Esprit te.
Ile wakati wanafunzi hawakubatiziwa na Roho.
Comment Saint-Esprit afandaka na bango ensemble?
Namna gani wanaikalaka nao pamoja?
Saint-Esprit wana eza nde Jésus-Christ ye moko.
Roho Mtakatifu ndio Yesu Kristo yeye pekee.
Car il demeure avec vous et il sera en vous.
Juu anadumu nanyi na atakuwa ndani yenu.
Nakozwa ndakisa neti kaka mutu.
Nichukue mfano mmoja sawa mtu.
Soki neti mwana moko abotami, mwana wana abotami, oyo aza mwana mobali, yebaki ndenge aza wana, aza na batribu oyo baobenga misala.
Kama mtoto mwana anazaliwa, ule mtoto anazaliwa, wanasema ni kijana. Jua kisi iko pale, iko na kuna makazi.
Ndenge aza mwana wana aza bébé, donc aza mwana.
Gisi iko mtoto iko mchanga,
Soki papa na ye kombo Marie, papa na ye kombo soki Jean, mama na ye soki kombo Joséphine,
kama jina ya baba yake Yohani, mama yake Josephine,
c'est que bango bakobenga ye mwana na bango.
wao wawili watamuita mtoto wao.
Kaka mwana wana ndenge aza wana aza papa, ndenge aza na maternité wana a papa.
Ule tu mtoto gisi iko pale, iko pia baba. Gisi iko fasi ya kuzaliwa.
Mais akobanda kokola, soki bapesaki ye neti kombo Omer, azokola
Lakini ataanza kuwa kama alipanga jina Omer, anaanza kuwa.
ye, soki bazobenga ye azobenga mpe bato mosusu papa.
Wakati wanamuita anaita watu wengine baba.
Soki akolikoli akoki na baresponsabilité, abali.
Kama anakuwa anakuwa na mzigo, anaoa.
Ntango akobala, aboti mwana mpe akomobenge papa.
Wakati ataoa, anazaa mtoto pia anaanza muita baba.
Ntango alati nkombo ya papa, elingi koloba te ke kombo na échange, aza kaka Omer.
Wakati anavaa
Mais kaka ye moko mwana wana Omer wana aza mpe koko.
jina la baba, ule tu Mtoto Omeri iko vile tate.
Mais ekoyaka ntango mosala koko ekomonana.
Itakuja wakati kazi ya tate itakuja.
Ntango mwana oyo ye abotaki, mwana wana mpe akoli, abali, aboti, babanda benge koko.
Wakati mtoto alizaa, yeye vile anazala, mtoto anakuwa wanamuita tate.
Donc ye moko mwana wana aza mwana,
Ule mtoto tunje kwa mtoto,
ye moko mwana wana aza tata, ye moko mwana wana aza koko.
ule mtoto yeye peke kwa baba, ule mtoto mmoja kwa tate.
Aza na kombo na ye.
Lakini kuna jina yake.
Okende te kolobaki na ye koluka mwana aza papa, aza koko.
Hawezi sema na kimtafuta mtoto mmoja, iko baba iko tate.
Me bakotuna, mais quand même faut ozala quand même sérieux.
Atakusemea hata wewe peke.
Mpe olobi aza mwana, aza papa, aza koko, kombo na ye nani?
Wewe peke unasema mtoto, unasema iko baba. Useme tu iko tate. Jina lake nani?
Ando koluka kombo na olobi, ah, babengaki ye Omer.
Sasa ndio utatafuta unasema jina yake ni Omer.
Eza lolenge moko ntango Jésus alobi ke allez baptiser au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit.
Iko namna moja wakati Yesu anasema mwende mubatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Si abombi kombo,
Anaficha ndio jina.
c'est qu'il faut luka kombo moko, kombo na yango moko eza tata.
Inabidi utafute jina ya Baba.
Donc tata elingi koloba ke oyo aboti nyonso.
Baba ndio kusema yule ambaye anazaa yote.
Oyo tata eza na lolenge oyo akelaki nyonso,
Baba kuna namna aliumba yote.
nyonso ebimi na kati na ye.
Yote natoka ndani yake.
C'est ça kotata.
Njoo Baba.
Or ekomami ke la parole qui a créé tout,
Inaandikwa ni neno ambayo inaumba yote.
liloba nde ekelaki nyonso.
Ni neno ambayo inaumba yote.
E eta mwana aye mpo abima héritier ya biloko nyonso.
Sawa, mtoto anakuya juu ya kuchukua vitu vyote ya baba.
C'est pourquoi aya comme mwana.
Ndio maana alikuwa za mtoto.
Mpo na nini?
Juu ya nini?
Mwana oyo azalaki mwana liboso liboso ezalaki Adam.
Mtoto wa kwanza ilikuwa Adamu.
Nzambe alingaka nde mwana liboso, apesaki héritage nyonso.
Mungu anapendaka mtoto wa kwanza. Alimpatia vitu vyote.
Maintenant mwana oyo azalaki ya liboso abebisi, seke akwei, ezalaki neti elembo.
Mtoto alikuwa kwanza, anaharibisha. Ndio kusema anaanguka. Iko za alama.
Seke ye mpe lisusu ifo azala kaka mwana mpo héritage nyonso ezala na maboko na ye.
Yeye peke inabidi akuwe mtoto. Juu vitu vyote viko mkono yake.
Yango atali mabele nyonso, mwana liboso aza su te na mabele, parce que na mabele mobimba mwana liboso ezali kaka Adam, ye kaka.
Ndio anaangalia mlongo mzima, naona mtoto wa kwanza haiko tena. Juu mtoto wa kwanza kudunia ilikuwa tu Adamu.
Bino nyonso boye na nsima boza tinda vulini sacrifice,
Ni wote mnakuya njoo apenda sadaka.
akoki koyamba te, parce que lui aime les premiers.
Hawezi kupokea. Juu anapendaka mtoto wa kwanza.
Yango moni Jésus akoki koya te na lisanga ya mobali basangana na mwasi mpo abotama. Soki ayaki na lisanga mobali basangani na mwasi abotami, alingaki kozala kaka na se ya Adam.
Njoo Yesu. Njoo naona maana haikukuwa Yesu azalike ndani ya mke na mume, juu angizalika vile angekuwa tu sawa na Adamu.
Hébreu elobi ke soki azalaki kaka na mabele akoki kozala souverain sacrificateur na biso te.
Waibrania nasema angekuwa tu wa mdogo, angekuwa kuhani mkuu wetu.
Hébreu elobi na ozolanda malamu. Yango omoni abimi na ligne mosusu libanda ya ligne lolenge Adam ayebisaki ye amultiplier.
Unanifuata mzuri? Njoo unaona anatoka kunjia nyingine na pishana na yale wanamwambia Adamu wazale.
C'est que ye abimi lisusu comme premier na kati ya création mosusu.
Anatokelea tena sawa kwanza ndani ya kiumbe kingine.
Lolenge Adam azalaki kuna premier, ye mpe abimi premier na création ya foi.
Jinsi Adamu alikuwa wa kwanza, yeye vile anatokelea ndani ya kuumba ya imani.
Yango création na ye azoloba ke il faut que tu nais de nouveau.
Njoo alisema inabidi tuzaliwe mara pili.
Omoni création na ye yango Nicodème azalaki nde na création ya Adam
Unaona kuumba yake. Njoo Nikodemo alikuwa kwa maumbo ya Adamu na mafundisho ya kwanza.
na liteya ya liboso. Alobi, ah, ozobisanga nabotama, eske nazonga na libumu ya mama nabotama lisusu?
Unaniambia nizaliwe, nirudi tena kutumbu ya mama, nizaliwe tena?
Jésus ayaki nde na création mosusu,
Yesu alikuja na kuumba ingine,
ayaki maintenant na création ya foi.
alikuja kuumba ya imani.
Il faut naître d'eau et d'esprit.
Inabidi uzaliwe na maji na Roho.
Donc pobengama mwana na ye, seke obotami na libatisi ya mai au nom de Jésus-Christ, mpe ozwi Molimo Santu mpo na garantie ya kolata nzoto ya création wana ya foi.
Juu uitwe mtoto wake. Ndio kusema unazaliwa na ubatizo ya maji, jina la Yesu Kristo. Kisha unapokea Roho Mtakatifu juu ya kunuia kuvaa mwili ya kuumba ya imani.
Et Jésus a continué verset 18
Yesu anaendelea mstari kidogo ya 10 ya Yohana 14,
ya Jean 14, alobi: je ne vous laisserai pas orphelin,
asema siwezi Watoto wanakosa baba.
Wana d'ailleurs alobi clairement ke tata, tata oyo babengaka tata nde ngai.
Pale alisema kabisa wazi, baba baba ambaye wanamuita ni mimi.
Parce que ezalaka nde tata nde atikaka bana orphelin.
Ni baba tu ndio kama anakufa watoto wanabakia, watoto wanakosa baba.
Mais na Jean 14 verset 18 alobi akotika bino bana etike te.
Lakini kwa Yohana 14 mstari kidogo 18 anasema hawezi kunuacha watoto wanakosa baba.
Maintenant azo a expliqué clairement que Saint-Esprit akoya eza nde ye na verset 18.
Sasa wazi anasema Roho Mtakatifu atakuja ni yeye.
Alobi je viendrai à vous.
Anasema nitakuja kwenu.
Maintenant alobi ye nde akoya.
Anasema yeye ndio atakuja.
Ah, c'est katalisi que Saint-Esprit eza ye moko nde akoya.
Ndio anaonesha kweli Roho Mtakatifu ni yeye pekee ndio atakuja.
Mais alobaki déjà le monde ne peut recevoir.
Alisema dunia haiwezi kumpokea.
Maintenant tozongi na verset 7.
Sasa tunarudia mstari kidogo sasa ya Yohana 16.
Il y a Jean 16. Cependant, je vous dis la vérité, il vous est avantageux que je m'en aille.
Ndio hiyo wakati tunawaambia kweli ni ya muhimu kabisa niende.
Car si je ne m'en vais pas, le consolateur ne viendra pas vers vous.
Kama sikwenda mfariji hawezi kuja kwenu.
Mais si je m'en vais, je vous l'enverrai.
Lakini nikaenda nitanutumia.
Je vous l'enverrai, le verset 18, il y a Jean 14.
Nitanutumia ku Yohane 14.
Alobi elingi oloba, moi-même je viendrai à vous.
Ndio kusema alisema yeye peke atakuya ndani yenu.
Donc, il n'y a pas trois personnes en Dieu.
Hakuna watu tatu kwa Mungu.
Toyekolaki yango na classe.
Tulifundishwa ndio kwa masomo.
Eh, savez-vous ce qu'il y a un, il y a trois personnes.
Ujue ya kwamba iko kwanza.
Nyonso wana ezalaki kaka mpo bakotisa biso bafausseté na baforme tout.
Ile yote ilikuwa tu watuingize mbaya, watufundishe mbaya.
E lokola sango azalaki na habitude ya komelaka bapipe, maintenant bayebisi biso susu un petit enfant ne fume pas la pipe.
Gishi mupe alikuwa na kunya pipo, kisha wanatuimbia mtoto kidogo hawezi kuvuta pipo.
Donc tokotisa ke pipe eza bien. Donc tokomona ye wana na pipe na cigarette. Déjà si bayebisi biso nini?
Tunamuona yeye na tumbako na pipo,
Un petit enfant ne fume pas la pipe.
lakini wanatuimbia mtoto kidogo hawezi kubulula.
Ah, donc c'est que un grand garçon, un père, akoki kofumer na ye.
Ndio kusema mtoto mkubwa au baba anapaswa kuvuta.
Tala olenge bazo agréer péché.
Angalia gisi wanaitika dhambi.
Donc bazokotisaka bato vraiment eza philosophie moko makasi.
Iko akili mwa mkufu.
Philosophie moko makasi.
Akili mwa mkufu kabisa.
Moto kotombola coupe rappeler maloba ya Jésus.
Kama unakumbusha neno la Yesu,
Jésus mokolo wana atombolaki coupe keni.
Yesu ile siku alichukua kombe,
Alobaki oyo ezali kotalisa makila na ngai
anasema hiyo inaonyesha damu yangu yaani ilimwangika juu ya agano
oyo esopani mpo na boyokani ya sika mpo na bolimbisi ya masumu.
ya sasa, juu ya kusamehe dhambi.
Bozwa yango bomela banso.
Mchukue mkunywe ninyi wote.
Atangi vraiment bozwa yango bomela banso.
Anasema wazi, mchukue ninyi wote mnakunywa.
Mais na action asaleli te, ye moko ameli.
Lakini kukazi hakufanya yeye peke anaimea.
Mais bino nyonso mpe bofandi kimia, bozokipe te.
Ninyi wote mnaikala kimya.
Mais phrase na ye alobi ke bozwa mena bomela bino nyonso.
Lakini yeye peke kumasema akasema mtwale ninyi wote mkunywe.
Maintenant po aservir bino, azoservir bino kaka oyo azobenga mapa.
Juu anupatie, yeye anachukua tena nipa ile mkate.
Mais yebisa ye quand même, yo moko nde olobaki ke coupe wana tokomela biso banso.
Umwambie wewe peke ndio ulisema ile kombe sisi wote tutaikunya.
Na mwa quelques secondes okosi biso.
Kule tu dakika kidogo mnatudanganya.
Vraiment eza pasi.
Ni matatizo kabisa.
Le verset 8 ya Jean 16
Mstari kidogo ya 8 ya
elobi, et quand il sera venu,
na wanasema wakati atakuja
il convaincra le monde en ce qui concerne le péché.
atawezesha dunia na yale inaangalia dhambi.
Tosi towuti déjà na Jean 14.
Tunatoka kwa Yohana 14.
Jésus si abandaki discours na ye kobanda ba Jean 14, alobi que le monde ne peut le recevoir.
Yesu alisema dunia haiwezi kumpokea.
Nalingi boveiller na lecture ya Jésus ye moko.
Napenda mkeshe kabisa na andiko ya Yesu.
Malobi me bino bokomona ye.
Anasema lakini nini mtamuona?
Maintenant na même discours azo continuer.
Lakini kule tu msemo unaendelea.
Alobi l'esprit ntango ekoya ekoconvaincre le monde
Anasema wakati roho itakuya itaweza dunia na ile naangalia dhambi na ukweli na kuhukumu.
en ce qui concerne le péché, la justice et le jugement. En ce qui concerne le péché, parce qu'il ne croit pas en moi.
Na juu ya maneno angalia dhambi juu hawakuniamini.
La justice, parce que je vais au Père et que vous ne me verrez plus.
Ukweli juu naenda kwa Baba na hamwezi kuniona tena.
Le jugement, parce que le prince de ce monde est jugé.
Hukumu itakuja, mambo mtoto wa dunia giza atahukumu.
Le Seigneur a expliqué biloko ekozala conviction wana sur le monde.
Alionyesha kitu ambaye itakuwa dunia.
Le monde akozala convaincu du jugement.
Dunia itaamini hukumu Juu mtoto wa mfalme atahukumu.
Elingi koloba parce que le prince de ce monde est jugé. Akozala convaincu na justice ya Nzambe parce que bokomona Yesu na mokili te.
Wataitika juu hawezi kumuona.
Mais afixaki très bien na Jean 14 que le monde nde ekomona Yesu te, mais vous bokomona ye.
Alisema kwa Yohane 14, dunia haiwezi kumuona, lakini ninyi mtamuona.
Faut veyaka na Bible. Et puis alobi na Jean 14 que le monde ekotikalaka korecevoir ye te.
Anasema dunia haiwezi kumpokea.
Mais nayoka moteya azoteya.
Sikia sasa mtumishi yuko na ndugu yangu, fanya angalisho na Roho Mtakatifu.
Ndeko na nga, keba na Saint-Esprit. Ekomaki Saint-Esprit koconvaincre bino du péché, frère.
Roho Mtakatifu taniwezesha na dhambi kaka.
Azozwa yango awa.
Anachukua hapo.
Soki otuni moteya ozwi yango na verset nini, akopeswa yango.
Unamuuliza unapata wapi? Atakupatia hapo.
Awa balobi le monde.
Hapa hivi wanasema ndio dunia.
Le monde balobi ke ne peut recevoir le Saint-Esprit.
Wanasema hawawezi kupokea.
Maintenant yoka eteni na biso mende ezobanda na verset 12.
Sikia sasa kipande yetu itaanja kumstari kidogo ya 12.
Na Jean 16.
Yohana 16.
J'ai encore beaucoup de choses à vous dire. Vous maintenant, c'est l'église.
Niko hiyo nini ni kanisa.
Mais vous ne pouvez pas les porter maintenant.
Hamwezi kuyabeba sasa hivi.
Et quand le consolateur sera venu,
Wakati mfariji atakuja, roho ya kweli
l'Esprit de vérité, il vous et maintenant l'église.
atanuambia nini?
Abandaki na kolobela monde, maintenant comme une étape église.
Aliambia mbele dunia, anafika sasa wakati ya dunia ya kanisa,
Il vous conduira dans toute la vérité.
atanuongoza ndani ya ukweli.
Car il ne parlera pas de lui-même, mais il dira tout ce qu'il aura entendu et il vous annoncera les choses à venir.
Juu hawezi kusema juu yake, atasema yote ambaye alisikia na atamwambia maneno yote takuja.
Wana maintenant komi kolobela église.
Hapa sasa naanza kuambia kanisa.
Tango bazoloba le monde akozala convaincu du péché, elingi koloba te kakocroire, akose repentir. Non.
Wakati wanasema dunia wataamini dhambi, ndio kusema sio wataamini.
Donc le monde akomaka mpe na niveau moko lolenge Nzambe asali makambo na ye,
Dunia inafika wakati mmoja jinsi Mungu anafanya maneno yake,
batatoli vraiment ke oyo eza vraiment loboko ya Nzambe.
wanasema kabisa hiyo ni mkono ya Mungu, lakini mimi ndio nakataa pata.
Mais ngai nde naboyi kolanda. C'est salema na Égypte.
Sasa fanyika Misri, wa Misri
Baégyptien bandimi vraiment ke oyo eza le doigt de Dieu, mais bacroire te.
wanaamini kabisa hii ni kilole ya Bwana, lakini wanakataa.
Ils sont convaincus que ça c'est la vérité, mais pour juger bango kaka.
Wanaamini hiyo ni kweli, lakini juu wa hukumu tu.
Même ti l'heure bakotaki na mer Rouge, en tout cas batatolaki que maintenant c'est Dieu qui agit.
Wakati waliingia kumaji nyekundu, walisema hapa sasa hivi ni Mungu ambaye anaanza kutenda.
Mais même batatoli que c'est Dieu qui agit, ils n'ont pas cru.
Hata walisema ni Mungu ambaye anaanza kutenda, hawakuamini.
Ils étaient convaincus que Dieu agit, mais bacroire te.
Waliitika Mungu anatenda, lakini hawakuamini.
Ndeko na ngai, le Saint-Esprit koconvaincre bino du péché. Tuna motei verset wana ozwi yango wapi?
Ndugu yangu, Roho Mtakatifu taniwezesha na dhambi.
Akopesa wana.
Ile maandiko anachukua wapi?
Verset wana ezalaka pour le monde.
Ile maandiko juu ya dunia.
Ozalaka na malamu?
Unanisoma mzuri?
Donc na faire passer yo kaka makambo kaka ezaka na balivre ya Jean.
Na kupitisha tu kwa maneno yanapatikana kitabu ya Yohana.
Pour comprendre lecture kaka ya livre ya Jean.
Juu utambue tu usomi ya maandiko ya Yohana.
Donc ndenge yo ozovivre,
Jinsi wewe
ozovivre, ozobanga Nzambe, ozotosa la parole.
unaishi na mwogopa Mungu, unaheshimu neno.
Baoyo yo babengami ya kondima te, mais bakozala convaincu ke bonzambe eza pa na bino.
Wale wanaita juu wasiamini, bataitika kweli kuko na Mungu.
Mais biso moko kaka nde totikali na biso na vie ya péché, mais ya solo vraiment bato wana basambelaka solo. Bato wana
Sisi kweli tunabaki yetu ndani ya dhambi, lakini wao wanaomba.
nani akolobela bango ndenge wana? C'est le Saint-Esprit po bazala bien jugé.
Nani atawaambia vile? Ni Roho Mtakatifu juu wahukumiwe mzuri.
Mais le monde ne peut recevoir le Saint-Esprit.
Lakini dunia haiwezi kupokea Roho.
Mais il sera convaincu du Saint-Esprit, mais parce que il ne croit pas.
Wataitika Roho Mtakatifu, lakini hawezi kuamini.
Maintenant, na ngambo na yo, le vous là,